Diamond Platnumz ameweza kufunguka kuhusiana na tofauti yake yeye pamoja na msanii mwenzake AliKiba hadi kuweza kuimba katika EP yake ya Foa, nyimbo inayofanya vizuri inayojulikana kama Nawaza. Diamond amefunguka vitu vingi sana kuhusiana na kuhusishwa na bifu lake yeye pamoja na AliKiba. Tunafahamu kuwa watu hao wamekuwa ni wahasimu wakubwa na wa muda mrefu, hawawezi kukaa sehemu moja wakaongea au wakazungumza chochote. So Diamond ameweza kufunguka kwamba kwa nini yeye pamoja na AliKiba wana tofauti ya muda mrefu ambayo hawawezi kuimaliza. Na kama utakuwa ni mfuatiliaji mzuri utaona AliKiba hata kufanya interview na Wasafi Media au na nini hawezi kufanya. So hii inapelekea watu au mashabiki kuweza kujigawa pande mbili. Sasa Diamond Platnumz ameweza kufunguka kwamba tofauti ya AliKiba na yeye ni labda kugombania mashabiki, ujana, unaona hivyo, au shamba. Ameweza kuzungumza vitu vingi sana kwenye nyimbo hii, lakini vizuri zaidi ameweza kufunguka kwenye kipindi cha The Switch ambacho kinaruka pale Wasafi TV. Ameweza kufunguka Wasafi Radio, ameweza kufunguka vitu vingi sana kuhusiana na bifu hili yeye pamoja na AliKiba. Na kikubwa ambacho ameweza kuzungumza, anasema kwamba AliKiba ndo mtu wa kuchuna, yani yeye ni mtu wa peke yake peke yake, sio mtu wa kukaa hivi pamoja na watu kuweza kuzungumza. So amejaribu kwa njia nyingi sana kuweza kuzungumza na AliKiba, lakini imekuwa ni ngumu. Sio kipindi cha nyuma tu, hata hivi karibuni ameweza kuzungumza naye mara nyingi, lakini imekuwa kama vile hawafikii mwafaka. So Diamond anatujuza kuwa kipindi ametoa nyimbo ya Lala Salama aliweza kumshirikisha AliKiba waweze kufanya ngoma hii wote kwa pamoja, verse ya pili AliKiba aweze kuimba, lakini AliKiba akafanya kama ujanja ujanja hivi, so hakutaka kushiriki kwenye ile nyimbo. So baadaye Diamond akaona kwa nini hii nyimbo nisifanye mwenyewe, kwa hiyo Diamond akaweza kufanya nyimbo ile mwenyewe. So utaona kwamba bifu lao au ugomvi wao umeanza muda mrefu sana, lakini chanzo cha bifu hili ni nini hasa? Ni muziki, ni mashabiki au ni ushamba kama ambavyo mwenyewe Diamond amezungumza, ama ni nini? Lakini kikubwa Diamond anatamani sana ukaribu na AliKiba, waweze kuzungumza, waweze kufanya kazi pamoja, lakini kikubwa waweze kufikia mbali kama ambavyo tunaona wasanii wa Nigeria wanavyokuwa, kina Davido, kina Wizkid, kina yani yes, kina Burna Boy. Yani utakuta watu wanawatengenezea beef, lakini wao wenyewe wakikutana sehemu fulani wanazungumza, wanaongea, wanasapotiana na vitu kama hivyo. Lakini kwa Tanzania imekuwa tofauti, yani beef zimekuwa mbele zaidi kuliko muziki wenyewe. Yani wasanii wamekuwa wakitupia na madongo, wakitupia na maneno, wakiendekeza kama hivyo beef, hawaongei, wakikutana wasalimiani na vitu kama hivyo. So kinachotakiwa kufanyika hapa ni kujifunza kutoka kwenye nchi za jirani, nchi za wenzetu, wasanii jinsi ambavyo wanaishi. Kama nimetolea mfano kina Davido, kina Burna Boy, kina Wizkid na wengine wengi sana. So bifu sidhani kama zinaweza zikawa ni chachu kwenye mafanikio ya muziki wa hapa Tanzania na Bongo Flava kwa ujumla. Lakini kwenye nyimbo ya Diamond ameweza kuzungumzia watu wengi sana. Ameweza kuzungumzia watu wengi sana. Nyimbo hii Nawaza ni nyimbo ya tofauti kidogo, na hata ukiangalia ndo nyimbo ambayo inashika namba 1 sasa hivi. Kwa hiyo ni nyimbo ya tofauti sana. Kila mtu amekuwa akitafsiri kivyake vyake kutokana na miondoko ambayo Diamond ameweza kuimba kwenye nyimbo hii. Lakini kama ambavyo nimesema, Diamond ameweza kuzungumzia watu wengi sana, amewataja watu wengi sana ikiwemo marehemu kama marehemu Ruge, Kanumba. Lakini ukiachana na hao pia ameweza kumzungumzia mtu kama Wema Sepetu, ameweza kuzungumzia ishu ya Lulu pamoja na Rayvanny, lakini pia ameweza kumzungumzia Mama Dangote, AliKiba kama ambavyo nimesema, Harmonize pia ameweza kumzungumzia, lakini pia Uncle Shamte, marehemu Mzee Nyange na vitu kama hivyo. So utaona kwamba kwenye nyimbo hii Diamond kidogo ameweza kubadilika, na nyimbo hii imekuwa ikiwashtua watu wengi sana, ikiwapa watu wengi sana mawazo, ikiwemo mashabiki zake yeye mwenyewe Diamond wamekuwa wakipata mawazo kutokana na nyimbo hii. Yes, yani kwamba kwani kuna nini kitatokea? Mbona Diamond ameimba nyimbo kama hii? Kuna nini hasa? So mashabiki wamekuwa na hamu sana ya kutaka kujua ni kwa nini Diamond aliimba nyimbo hii. Lakini kuna ishu ya Lulu pamoja na Rayvanny humu ndani, kama utakumbuka, kama sio mwaka juzi basi yes, mwaka juzi kulikuwa kuna birthday ya Lulu na Rayvanny alikuwa ni moja kati ya waalikwa au wageni waalikwa au wageni rasmi ambao walihudhuria kwenye birthday ile, na aliweza pia kutumbuiza. Sasa inasemekana kwamba Kuna video za Lulu pamoja na Rayvanny. Sasa video hizo Diamond ameweza kuzungumzia kwenye nyimbo yake ya Nawaza. Watu wametafsiri kwamba labda pengine anamchokoza Majizo au labda pengine anataka kumharibia Lulu ndoa yake. Kuna vitu vingi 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 sana, japokuwa mwenyewe Lulu hajajibu chochote, mume wake Majizo hajajibu chochote, lakini watu wamekuwa wakijiuliza kwa nini Diamond ameweza kumhusisha Lulu kwenye nyimbo hii, kumuingiza kati akijua kwamba ni mke wa mtu. Haufii kuharibu ndoa hii ya mtu kwa sababu ya manufaa yake binafsi. Mashabiki wamekuwa wakijiuliza maswali kama haya, lakini ukiachana na yote, Diamond amezungumzia kuhusiana na mirabaa. Tunafahamu kuwa hivi karibuni serikali imeanzisha kutoa mirabaa kwa wasanii na juzi juzi tu imetoka kutoa mirabaa kwa wasanii. Na kati ya wasanii ambao wamepewa mirabaa, Diamond Platnumz hayupo kwenye mirabaa hii. Sasa watu wametafsiri labda pengine inaweza kuwa labda ni mirabaa ya michongo na vitu kama hivyo. So Diamond mwenyewe ameweza kuzungumza kwamba kama tu kwenye mirabaa hayupo na hajaweza kupewa chochote, je, kwenye hizo tuzo ambazo sasa hivi wanaziandaa, je, ataweza kuwepo au ataweza kupewa tuzo kwa jinsi ambavyo mirabaa hii inaendeshwa? Na kitu kikubwa ambacho utakuwa ufahamu, nataka kukujuza kwamba kwenye mirabaa hii AliKiba yupo na ameweza kushika namba 2 kati ya wasanii ambao wanaongoza kwa mirabaa, kama utakuwa ni mfuatiliaji. So Diamond kwa upande wake hii inaonekana kama vile inamkwaza na kumuumiza kwamba why, kwamba mirabaa hajapewa, lakini je, tuzo atapewa ambazo pia zinaandaliwa na serikali. Na kama ambavyo nimesema, serikali imeanzisha utaratibu kama wa zamani wa wasanii kupewa tuzo kwa ajili ya kujisikia faraja na kuweza kufanya kazi kwa bidii zaidi. So Diamond kwa upande wake anasema yeye afikirii kama atakuja kupewa tuzo tu, kama mirabaa amenyimwa afikirii kwamba kama tuzo atakuja kupewa. Lakini vipi kuhusiana na Rayvanny? Hatumuoni Rayvanny sasa hivi WCB, hatumuoni Rayvanny sasa hivi kwenye event zote za WCB, hatujamuona kabisa. Kuna nini ambacho kinaendelea? Na tetesi ambazo zinasikika za muda mrefu ni kwamba Rayvanny sasa hivi hayupo tena WCB. Sasa Diamond ameweza kuwakata mashabiki zake vilimilimi kwa kuweza kuzungumza kuhusiana na swala hili kwamba Rayvanny bado yuko Wasafi na ataendelea kuwa Wasafi, hayupo kwenye hizi event kutokana na majukumu yake ya kikazi, anaiwakilisha Tanzania nje ya mipaka. Na tunafahamu sasa hivi Rayvanny amekuwa busy sana nje ya Tanzania, yani amekuwa akifanya kazi sana nje ya Tanzania na watu tofauti tofauti. Na kama tunavyofahamu hivi karibuni nyimbo yake ya Tetema Remix imeweza kufanya vizuri sana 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 sana. Na tutegemee kuendelea kumuona WCB, hatutegemei kutoka leo, kesho wala kesho kutwa. So Diamond ameweza kufunguka kuhusiana na issue hii. Lakini Diamond ametangaza bado kuna 4 part. Yes, kuna 4 part inaendelea. Kuna part zaidi ya 3 zitaendelea hivi karibuni, lakini Machi 7, Machi 27 na Machi 28 kutakuwa na party pale Mlimani City, na baada ya Ramadhani kuna party nyingine itafanyika. Nataka nikujuze kwamba wiki ambayo imeisha, Diamond ameweza kufanya party 3 kwa wakati mmoja akizindua EP yake ya 4 ambayo mara kwanza alifanya pale Slipway Masaki, akaja akafanya pale Element, lakini pengine nyingine wakafanya kwenye Yacht. So tuendelee kusubiria, kuna party nyingi zaidi zinaendelea ya uzinduzi wa EPE ya 4. Lakini Diamond pia amesema yeye hashindani Bongo. Diamond anasema kwamba wasanii wa Bongo wamekuwa hawashindani lakini wanatupiana maneno. So kwa upande wake hii anafikiria kwamba inampa chachu ya kuendelea kufanya vitu vikubwa zaidi, na anasema hawezi kushindana na wasanii wa Bongo kabisa. Yaani hana muda wa kushindana na wasanii wa Bongo kwa sababu wasanii wa Bongo hawaangalii nje wanataka kufanya nini, wanataka tu kushindana na Diamond. Sasa yeye kwa upande wake anasema hawezi kushindana na msanii yoyote yule kutoka hapa Tanzania. Muda huo yeye hana na muda wa kupambana kuweza kufikia mziki wake kuweza kufikia mbali. Lakini pia amewashauri wasanii wenzake ambao wamekuwa wakiekeana chuki, beef na nini kuweza kuwa kama wasanii wengine wa Nigeria. Hapa natolea mfano kama wakina Wizkid, kina Burna Boy, kina Davido. Hao ndio watu Diamond ameweza kuwatolea mifano. Lakini EP ya Foa inafanya vizuri kwa sasa, yani inafanya vizuri sana, na baadhi ya nyimbo zimekuwa zikifanya vizuri zaidi kama Nawaza ambao nimeizungumzia huko juu, lakini Mtasubiri ambaye amemshirikisha Zuchu, lakini pamoja na Oka ambaye amemshirikisha Mbosso Khan. So albamu hii inafanya vizuri. No, EP hii inafanya vizuri. Wewe kwa upande wako, wakati umesikiliza EP hii ya Diamond ambayo ina nyimbo 10, nyimbo gani kwako ni nyimbo bora kabisa kutoka kwenye EP hii ya Foa? Toa comment yako hapo chini. Mimi naitwa Jubi Msuya, usiache kusubscribe YouTube channel yetu TRENDY TV pamoja na Instagram TRENDY TV. Na kutakia siku njema.